Aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu. Kwa hiyo lazima niamini, nifaidike na ufufuo wake. Isaya alisema alijeruhiwa kwa makosa yetu, akaponywa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa mapigo yake tumeponywa. Alibeba nafasi yangu katika mauti, nami nachukua nafasi yake katika uzima. Hadi nichukue nafasi yake katika uzima, kile alichokifanya kitakuwa na madhara kwangu. Alikataliwa, mimi nimekubaliwa. Alishuka kuzimu, mimi naingia mbinguni. Kwa hiyo Yesu alifanyika wewe, ili wewe uwe yeye. Wakorintho wa pili 5:21. Kwa maana Mungu alifanya kuwa dhambi yeye ambaye hakujua dhambi, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Sio kwamba tulijitengeneza wenyewe, bali tulifanywa. Ilikuwa ni kitu kilichowekwa juu yetu, tulifanywa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu.
Kwa hiyo bado hujasikia Injili, kama bado napambana na hukumu, dhamiri ya dhambi, hatia na hali ya kujiona duni, hujasikia Injili ipasavyo. Ushahidi kwamba mtu amesikia Injili kweli ni uhuru kutoka kwa hatia, hukumu na hali ya kujiona duni.